Katika mwezi Juni 2025, dunia ilishuhudia tukio la kushtua ambapo rais wa Iran Masoud Pezeshkian alijeruhiwa katika shambulio la anga lililofanywa na nchi ya Israel jijini Tehran katika nchi ya Iran. Taarifa hii ilisambaa haraka duniani ikiibua hofu ya kuibuka kwa vita kubwa zaidi katika mataifa haya mawili yenye uhasama wa muda mrefu. Tukio hili limekuwa gumzo katika medani ya siasa ya kimataifa kutokana na athari zake za kijeshi, kisiasa na hata kiusalama pia. Shambulio hilo lililofanyika tarehe 16 Juni wakati rais wa Iran akiwa katika kikao cha dharura na viongozi wa ngazi ya juu ya usalama wa taifa, makombora 6 yaliyodaiwa kurushwa na Israel yalilenga sehemu ya jengo la Baraza la Usalama wa Taifa huku yakiharibu njia ya kuingilia na njia ya kutokea. Ingawa hakuna kiongozi aliyeuawa, Rais Pezeshkian alijeruhiwa mguuni alipokuwa akikimbia kupitia njia ya dharura, huku Israel haikukanusha kushambulia, lakini ilisisitiza kuwa lengo lilikuwa ni miundombinu ya kijeshi ya Iran na si viongozi wa serikali. Serikali ya Iran ililaani vikali tukio hilo ikitafsiri kama jaribio la kumuua rais wao. Hatua za haraka zilichukuliwa na vyombo vya ulinzi zikihusisha kukamatwa kwa watu zaidi ya 700 wanaotuhumiwa kushirikiana na maadui wa taifa. Uchunguzi wa kiintelijensia ulianzishwa kubaini waliosaidia mpango huo wa kijasusi wa Israel, huku Iran pia ikiongeza kiwango cha tahadhari ya kijeshi katika mipaka yake, huku ikiahidi kujibu kwa hatua kali endapo mashambulio hayo yataendelea. Israel kupitia waziri wake wa ulinzi ilikanusha kujaribu kuua rais wa Iran, ikisema kuwa mashambulio hayo yalilenga vituo vya nyuklia na miundombinu ya kijeshi pekee ambayo inatumiwa na nchi hiyo ya Iran katika operation dhidi ya Israel. Wakati huo huo, mataifa ya kimataifa yalitoa wito wa tahadhari na mazungumzo ili kuepusha mgogoro mkubwa zaidi ya Marekani. Wakati huo huo, mataifa ya kimataifa yalitoa wito wa tahadhari na mazungumzo ili kuepusha mgogoro mkubwa zaidi ya vile ambavyo ulitegemewa. Marekani, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya yalihimiza pande zote kujizuia pamoja na kuweza kukubaliana kusimamisha ama kusitisha mgogoro huo. Tukio la kujeruhiwa kwa rais wa Iran katika shambulio la anga la Israel limeibua wasiwasi mkubwa duniani licha ya kuepuka maafa makubwa. Tukio hili limezidisha uhasama kati ya mataifa haya mawili na kuzua maswali juu ya hatima ya amani katika Mashariki ya Kati.